Pia kubenchmark kujua hao ufanye vipi mambo yao. Nigeria unajua taifa kubwa kuliko Kenya.
Watu ni wengi Nigeria. Watu ni wengi atea zaidi ya milioni 90.
Wapiga kura wale wamesajiliwa.
Wapiga kura waliosajiliwa Nigeria ni zaidi ya milioni 90.
Ala.
Lakini walirahisishia kazi IEBC yao.
Ya huko.
Walirahisishia kazi ya IEBC yao huko cause waliojitokeza kupiga kura wachache sana.
Wachache kama?
Waliojitokeza walikuwa kidogo. Walikuwa kidogo sana.
Kama milioni 20 hivi.
Unaambiwa wametoka kidogo sana kuja kupiga kura.
Na. Lakini wapiga kura jumla ni
Milioni 90 na zaidi hivi.
Lakini tulisema kwamba hata usipopiga kura kuna wale watakuamulia rais.
Hapo sasa ndo kuna tatizo, eh?
Hata wao wachache watakuamulia.
Utakosa kwenda kupiga kura, yule mwingine akipiga kura amekuchagulia rais kwa lazima.
Sasa watu wakawa wanacheka sana, wakasema huyu mzee amepewaje mamlaka?
Sasa hivi ndo rais mteule anaitwa Bola Tinubu. Bola Tinubu sio jina geni kule Nigeria. Amekwepo sana, ndio maana unakuta actually anafahamika kama Godfather.
Godfather.
Watu wengi sana Nigeria, viongozi wengi sana wanamuita Godfather kwa sababu amehusika pakubwa sana kusaidia viongozi kupata nafasi ya uongozi kule Nigeria.
Okay.
Unaambiwa ukiwa kwa kampi yake, ukiwa kwa kampi ya Bola Tinubu, utaingia kama unataka ugavana, ukuwe kwa kampi yake direct asubuhi mapema umeingizwa.
Kabisa. Hata mimi anaweza nisaidia. Anaweza saidia huko.
Unataka nini?
Nataka kakitu 2027.
Kakitu. Ana pesa, ana pesa sana.
Eh? Pesa si shida.
Net worth yake ni takriban shilingi bilioni 510.
Kwa hiyo tuseme huyu bora hawezi akaiba chochote, manake anakona kila kitu.
Tayari ana pesa, he is among the richest people on earth, sio in Nigeria, on earth.
Ah. Ah ah.
Yani ana pesa.
What?
Anaitwa Bola Tinubu, ana pesa, Godfather ukipenda, Your Excellency. Lakini pia nimekuambia, unaambiwa pia katika kufanya kazi anafanya kazi, manake alikuwa senator kidogo, akaja akawa governor wa pale Lagos.
Kwa hivyo tuanzie wapi? MCA pole pole tukienda. By the time tufike 70 itakuwa rais.
Na, unajua utakuwa umefika kule.
Kwa sababu sasa amefika karibu miaka 70.
Atahapishwa akiwa na miaka 71.
Na Nigeria wameamua ni yetu.
Wamemchagua yeye and they are happy. Wamefurahi kwamba Godfather amekuwa kingmaker, now he's the king.
Ipo siku.
Inshallah.